Haleluya. Tuendelee na sehemu ya pili ya mambo 13 muhimu ndani ya wokovu. Mambo 13 muhimu ndani ya wokovu. Mambo 13 muhimu ndani ya wokovu. Kitabu cha Waefeso sura ya 4. Tumefika Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Mambo 13 muhimu ndani ya wokovu. Jambo la kwanza ambalo tuliliangalia lilikuwa ni unyenyekevu. Jambo la pili lilikuwa ni upole kwa ambao hatukuwepo. Jambo la tatu ni uvumilivu. Jambo la nne, umoja wa roho. Umoja wa roho. Jambo la tano tulilolitazama lilikuwa ni kifungo cha amani. Kifungo cha amani. Jambo linalofuata ni upendo. Andika upendo. Upendo. Tunapozungumzia upendo, tunamzungumzia Mungu katika lugha nyingine. Mungu katika lugha nyingine. Huwezi kumtenganisha Mungu na kitu kinaitwa upendo, na huwezi kuutenga upendo na kitu kinaitwa Mungu. Mungu ndiyo upendo na upendo ndiyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo yote chenye nguvu na kinachodumu ni upendo. Katika mambo yote chenye nguvu na kinachodumu ni upendo. Watu wa theolojia huwa wanafundisha aina takribani 4 za upendo. 4 za upendo. Kuna fileo, kuna storge, kuna agape. Kuna aina takribani 4. Lakini sisi katika somo hili tunauzungumzia upendo wa agape, upendo wa kimungu, upendo wa kumpenda mtu bila sababu. Sio kwa kuwa amekupa pesa, sio kwa kuwa alikutetea ulipokuwa kwenye vita, sio kwa kuwa anakuwazia mema, sio kwa kuwa anakupenda. Unampenda mtu bila sababu. Upendo wa agape ni upendo, aina ya upendo ambao mtu Au kitu kinapendwa bila sababu ya aina yoyote. Kwa mfano, Yohana 3:16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Swali langu linakuja hapa. Ulimwengu ulimpa nini Mungu? Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, akamtoa mwanawe pekee, wa pekee akamtoa. Swali, ulimwengu ulimpa nini Mungu? Zaidi ya dhambi tu. Zaidi ya dhambi. Ilifika wakati Mungu akaangalia duniani akasema wote wameoza. Alafu mwisho wa siku anakuja anasema nimeupenda ulimwengu, naamua kumtoa mwanangu Yesu. Kiuhalisia, tukiingia kwenye sababu za halali kabisa, haikutakiwa Yesu aje. Kwa namna ambavyo tulikuwa, kwa namna ambavyo tulijaa dhambi, tulikuwa wachafu tunanuka, hakukuwa na sababu ya Yesu kuja, haikuwepo. Lakini kwa sababu ya upendo wa agape, Mungu alitupenda bila sababu ya aina yoyote. Hatukumpa hata shilingi, hatukumlipa wema wowote, akamtoa Yesu. Kwa hiyo tunapozungumzia upendo, tunauzungumzia upendo wa aina hii, upendo wa kupendana sisi kwa sisi bila sababu ya msingi, bila sababu yoyote. Mara baada ya kuwa umeokoka, umeondolewa kutoka kwenye familia ya shetani, umeingizwa kwenye familia ya Mungu. Sasa hivi haupo kwenye giza tena, upo kwenye nuru, uko kwenye familia mpya ya Mungu, ambayo humu ndani ya familia hii kuna mambo 13 ambayo lazima uyaishi, na kabla hujaishi lazima uyajue. Huwezi kukiishi kitu ambacho haukijui. Na kati ya hayo mengi 13, kimojawapo ndiyo upendo. Ndani ya wokovu upendo ni kitu cha kawaida, ndiyo tabia yetu, ndivyo tulivyo. Ukiona mtu ameokoka alafu hawapendi ndugu zake, anawachukia wenzie kanisani, huyo mtu nina mashaka na wokovu wake, mashaka makubwa makubwa. Hakuna kosa ambalo ndugu yako anaweza akakutenda ambalo litasababisha aina hii ya upendo ukutoke juu yake. Hakuna. Unapomtazama ndugu yako kwenye familia hii pana kubwa ya watu waliookoka, hakuna kosa ambalo ndugu yako anaweza akakutendea likasababisha aina hii ya upendo ukutoke, usiwe nao. Halipo kabisa. Napenda kumtolea mfano Mungu. Wanadamu si wanaua na kuuana kila siku huko? Bado mtu aliyeua jana leo akitubu anasamehewa. Kaua jana. Jana karoga, kaua mtu, kala nyama ya mtu, leo akitubu anasamehewa. Kama ningekuwa mimi Mungu, wachawi wanapokula nyama za watu Mungu anaona. Mungu anaona mpaka sirini. Hakuna mahali ambako binadamu anaweza akaenda akajificha Mungu asimuone.
Mungu mbinguni yupo, ni ajabu sana. Mbinguni yupo, duniani yupo, kuzimu yupo, chini ya maji yupo, ukiupasua mti ukajibaze ndani ya shina la mti yupo, ukiingia ndani ya jiwe yupo, popote ambapo unaweza ukaenda Mungu yupo. Kwa hiyo maovu yote ambayo yanafanyika na wanadamu Mungu anaona, lakini muda huo huo wanapotubu anawasamehe, anawasamehe kabisa bure. Kwa sababu gani? Aina ya upendo alionao. Sasa upendo huo ndio ambao tunajifunza sasa hivi. Sisi ni mwili wa Kristo. Sawa sawa? Mwili sio kiungo kimoja. Mwili wote sio mkono, mwili wote sio mguu, mwili wote sio tumbo, mwili wote sio kifua, mwili wote sio vidole. Mwili una maeneo, una mikono, una miguu, una tumbo, una kifua, una vidole. Mwili. Sasa sisi ni mwili wa Kristo. Kuna ambao ni vidole, kuna ambao ni mikono, kuna ambao ni tumbo. Kila mmoja ana sehemu yake ndani ya kanisa. Tumbo haliwezi kusema mimi ni bora kuliko mikono, kwa sababu tumbo ili lipokee chakula lazima mikono ihusike. Sawa sawa. Miguu haiwezi kusema mimi ni bora kuliko mikono, haiwezi. Miguu inaweza ikaenda mahali lakini haiwezi kushika. Mguu hauwezi kujikwaa kucha ikatoka, alafu tumbo likasema umezidi na wewe. Ulikuwa unaangalia wapi? Ndio maana ulikuwaga miguu tu, kila siku unajikwaa. Mimi tumbo kwanza nimejificha, niko ndani ya shati, niko ndani ya kanzu. Mimi napokea chakula, wewe upokee chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa sisi ni mwili wa Kristo, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu sawasawa ndani ya familia hii ya Mungu, lazima tutawaliwe na upendo. Upendo. Kama ulivyo mkono hauwezi kumcheka mguu aliyejikwaa, bali utaenda utagusa kwenye kidole kwa huruma. Ndivyo sisi tutazamane hivyo. Kitabu cha Waefeso hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 15. Hiyo hiyo 4 mstari wa 15 na mstari wa 16. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa msaada wa kila kiungo. Tuishike kweli katika upendo. Kila kiungo.
Kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja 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 moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa kadiri tunashirikiana sisi kama familia ya Mungu, ndivyo ambavyo upendo unaimarika. Kwa kadiri tunaombeana, tunatiana moyo, tunasaidiana sisi kwa sisi, ndivyo ambavyo upendo wa Mungu unazidi kujengeka katikati yetu. Kwa mfano, kama ulikuwa hauna shati nikakupa shati, hata kama kuna mahali ulikuwa unaniwazia mabaya, utaanza kunipenda. Kwa nini? Kwa namna nilivyotenda. Kama nilikuwa sina soksi ukanipa soksi, upendo unajengeka, unajijenga. Upendo haujengeki kwa maneno. Upendo unajengeka kwa utendaji wa kila kiungo ndani ya mwili wa Kristo. Upendo sio maneno. Upendo sio neno I love you. Upendo ni zaidi ya neno na kupenda. Ni kile ambacho unafanya. Ukienda kilabuni, walevi wanapendana kwa kununuliana pombe. Ukienda baa, walevi wanapendana kwa kununuliana bia, lakini hawapeani hela. Mlevi kwa mlevi huwa hawapeani hela. Yuko tayari akununulie bia ya shilingi 2900, lakini asikupe 1000. Ukimwomba 1000 asema sina. Alafu anaagiza waiter, mpe safari huyu. Mpe safari anye, naona maskini umemjaa, mpe safari anywe, asahau shida zake kwanza. Maana maandiko anasema mpe kileo maskini ili anywe asahau shida zake. Ndio maana wanaambia sisi sio maskini. Wanaokunywa pombe ni maskini. Maandiko anasema mpe kileo aliye karibu na kupotea, mpe pombe maskini ili anywe asahau maskini wake. Lakini Biblia hiyo inasema hivi, inasema Lemueli, pombe haiwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme kiwapi kileo. Kitabu cha Mithali sura ya 31. Kwa nini watu tuliookoka hatunywi pombe? Kwa sababu sisi sio maskini. Pombe ni za maskini tu. Biblia inasema mpe pombe maskini anywe asahau maskini wake. Lakini akilevuka tu anakumbuka maskini. Dawa yake mpe tena pombe. Yeah. Okay, Mithali 31 tuanzie mstari wa 6 kwanza. Mithali 31:6, 31 mstari wa 6 na mstari wa 7. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini mwake, anywe akausahau maskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Sema mimi sio maskini. Pombe hainihusu, kileo hakinihusu. Okay, sasa turudi juu mstari wa 4. 31 hiyo Mithali mstari wa 4. 31 Mithali mstari wa 4.
Mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi, Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme. Yaani kaeka msisitizo, Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Umenielewa? Lakini hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Biblia inathibitisha kwamba tunapookoka tunafanyika kuwa wafalme. Wafalme. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6, akatununua kwa damu yake ya thamani, akatufanya kuwa ufalme na makuhani. Sisi ni wafalme. Pombe haituhusu sisi. Sasa nilikuwa nazungumzia walevi. Ukiwakuta kule wenyewe pombe wananunuliana tu. Mpe bia mbili huyu. Rafiki yangu na shida bwana ya 2000, sina hata nauli. Mpe bia mbili kwanza anywe, naona ana matatizo huyu. Akinywa, akishalewa atarudi kwa mguu nyumbani. Njia nzima anaimba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama walevi wananunuliana pombe, kwa nini sisi tusifadhiliane sisi kwa sisi? Biblia inasema msiache kufadhiliana sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi. Upendo. Hakuna kitu kikubwa kama upendo. Mnafahamu tenzi namba 27 inavyoimbwa? Mungu ni tuimbe. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Rudia tena. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, ani sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Tunaelewana? Mungu ni pendo, apenda watu. Kwa hiyo huwezi kumtenga Mungu na kitu kinaitwa upendo. Anatupenda bila sababu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13 yote inazungumzia upendo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 yote inazungumzia upendo. Upendo ulivyo wa ajabu sasa. Ukiwepo unabii unakoma, hata lugha zinakoma, hata karama zinakoma. Upendo ni wa ajabu sana. Kwa sababu gani? Upendo ni Mungu mwenyewe. Mungu ni zaidi ya nabii, Mungu ni zaidi ya mtume, Mungu ni zaidi ya karama ya kuponya magonjwa, Mungu ni zaidi ya utajiri, Mungu ni zaidi ya uchungaji, Mungu ni zaidi ya kila kitu. Ndio maana upendo ni zaidi ya uchungaji, upendo ni zaidi ya unabii, upendo ni zaidi ya utume, upendo ni zaidi ya uinjilisti, upendo ni zaidi ya karama yoyote. Ukiona mtu ananena kwa lugha sana, kama hana upendo anapiga kelele tu. Ni upato tu uvumao, piga tu kelele. Mtu mwenye roho wa Mungu tunamtambua kwa upendo, namba moja. Kwa sababu roho wa Mungu ni roho wa upendo. Ndio maana hata kama ukinena kwa lugha kuanzia asubuhi mpaka jioni, sibabaishi na kunena kwako kwa lugha. Kwa sababu kama kunena hata mimi nanena, lakini upendo utanipa picha wewe ni nani.
Ndio maana Paulo akawaambia kama kunena ananena kuliko wote. Ananena kuliko wote. Sio alikuwa anajisifu, alikuwa anaongea ukweli, ananena kuliko wote. Upendo ni wa muhimu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mtu wa upendo. Ndivyo nilivyo. Hakuna hila ndani yangu. Sema hila ni za shetani. Mimi ni wa Mungu. Mimi ni wa upendo. Kwa jina la Yesu. Amen. Inayofuata, jambo linalofuata, mwili mmoja. Mwili mmoja. Baada ya kuokoka lazima utambue kwamba katika kanisa ambayo umeingia kusali, kwa mfano umeingia hapa kusali, wote ambao umekutana nao hapa ni mwili mmoja. Sisi hapa ni mwili mmoja. Nikimwangalia Martini au nikimwangalia Jose au nikimwangalia Kalebu au nani, nikimwangalia nimtazame kwamba yeye na mimi ni mwili mmoja. Kama mimi ni mkono, yeye ni mguu. Akiumia natakiwa nimshike kwa upole, sio niseme nilijua tu. Hautafika popote. Ulijifanya una hela wewe. No. Leo hii kuna watu makanisani mwenzao akianguka watasema tulijua tu ataanguka, tulijua tu ataanguka. No, upendo huko hivyo. Biblia inasema mrejezeni kwa upole, labda akatae yeye, kwa sababu huwezi kumfunga kamba, kwa sababu Mungu ameweka maamuzi ndani ya mtu. Kwa hiyo sisi kwa sisi hataki kuhukumiana, ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii nadhani tumeizungumza kwenye upendo, si ndio? Inayofuata, roho moja. Roho moja. Baada ya kuwa umeokoka na kuingia kwenye familia pana ya Mungu, humu ndani wote tunaongozwa na roho mmoja anaitwa Roho Mtakatifu. Hiyo roho ukiangalia hapo haijaandikwa R herufi ndogo, ni R herufi kubwa. Roho mmoja, maana yake Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaongozwa na roho mmoja, tunatenda kwa roho mmoja. Watu walio kwa shetani wale wana roho wao mmoja anaitwa roho wa shetani, kule roho wa adui wanaye. Na sisi huku tuna roho wetu mmoja anaitwa Roho Mtakatifu, tunaye wa kwetu. Kwa hiyo unapookoka na kuingia kwenye familia ya Mungu inayoitwa wokovu, familia pana ya Mungu hii, tambua kwamba umetoka kwenye roho ya shetani umeingia kwenye roho ya Mungu. Sasa roho nyingine, roho nyingine, umepewa roho nyingine. Sema roho nyingine. Sema tena roho nyingine. Sema sio roho ya kwanza. Sema roho nyingine. Sema mimi nina roho nyingine. Sema nimepewa roho nyingine, sio roho ya kwanza iliyoniongoza kwenye utumwa wa dhambi. Sema nina roho nyingine inayonifanya niwe mtu mkuu, niwe mtu wa maana, mtu wa maana, mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbuka wakati Roho Mtakatifu anashuka siku ya Pentekoste, Na kabla hajashuka Yesu aliwaambia msitoke hapa mjini mpaka mpokee nguvu kutoka juu. Akawaambia atawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo msiondoke hapa. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 na Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Wakati sasa Roho anashuka, hawakushuka roho wengi. Wanafunzi ambao Yesu aliwaacha, Yesu aliacha wanafunzi 120. Wangapi? 120. Wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye makundi makundi kadhaa. Kundi la kwanza lilikuwa ni kundi la wanafunzi kama watatu hivi, ambao alikuwa ana tabia ya kuwachukua na kwenda nao mlimani kuomba. Petro, Yohana na Yakobo, kitu kama hicho. Alikuwa akienda kuomba anawachukua, akiamua kwenda na wanafunzi wengine anawaacha. Kundi la pili lilikuwa ni wanafunzi 12, akina Petro, Yohana, akina Yakobo, ongeza na wale wengine waliobaki 12. Kundi la tatu lilikuwa ni wao wanafunzi 70, sema 70. Ya. Kuna siku aliwatuma waende wakahubiri, Biblia inasema akachagua watu 70, ambapo wale watatu wamo humo, wale 12 wapo humo, ina maana wameongezeka wengine. Kundi la mwisho ni wanafunzi 120 sasa ndio waliowaacha. Sasa ile siku wakati Roho Mtakatifu anashuka ili kuwajaza, hawakushuka akina roho wengi, alishuka roho mmoja tu akawajaza watu wote. Wako 120 lakini akashuka roho mmoja tu. Kwa hiyo kwenye familia hii ya wokovu tunaye roho wetu mmoja anaitwa Roho Mtakatifu. Anayeniongoza mimi ndiye ambaye anakuongoza wewe na ndiye ambaye anamuongoza yule. Siku ukianza kuongozwa na roho asiye huyu wa kwetu, itajulikana kwamba huyu sasa anaongozwa na roho mwingine, sio roho tuliyompokea, Roho Mtakatifu. Kuna roho mwingine ambaye kamwingia, anaanza kumuongoza. Kwa mfano, tukianza kuona unaanza kusengenya wenzio hapa ndani, kutukana wenzio hapa ndani, tukaanza kuona unaanza kuona dharau hapa ndani, unachukia wenzio kanisani, kwenye mambo ya kanisani yakiwa yanafanyika, we ndio unapinga. Mchungaji kazidi nini, tumewezeka, tumemaliza, anaanza eti tuchapie, kwani vile hatusali nini? Kazidi kwa nini? Kwani mafungu ya 10 haya waga anapeleka wapi? Muulizeni anapeleka wapi? Tutajua huyu mtu amepokea roho ya ajabu ajabu ya shetani. Au amekosea, tunamuita, tunamrejeza kwa upole, alafu anafyonya. Niacheni mimi kwanza, wote hamjaokoka nyinyi. Unajua huyu mtu sasa hana roho yule wa ahadi tuliyepewa, kapokea roho ya shetani, ameruhusu aingie. Kwa hiyo tambua kwamba baada ya kuokoka roho ya shetani imekutoka, alafu imeingia roho ya Mungu. Kuna wengine huwa wanaamini ili mtu awe ametokwa na roho ya shetani mpaka aanguke, aombewe aanguke. Hata wewe ile siku ulivyookoka roho ya shetani alikutoka, japokuwa ukuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Alikutoka roho adui kimya kimya sha. Kuna filamu moja nilikuwa naangalia miaka nyuma, nilikuwa napenda sana kuangalia movie, ila kadiri miaka ilivyokuwa inaenda mbele, Roho wa Mungu akaanza kunizuia, akaanza kunizuia. Mwisho wa siku nikawa siwezi kabisa kukaa kuangalia movie. Labda itokee sasa ndio umekaa sebuleni pale, watoto wanaangalia, labda na rafiki wanaangalia, na yeye uko hapo mnapiga story na nini, ndio watoto wanaangalia. Lakini huwezi kukuta nimekaa niko naangalia movie. Nikikaa sana labda taarifa ya habari, labda na nyimbo za waimbaji na kuangalia mahubiri. Sasa kipindi kile kuna movie moja niliangaliaga, ilikuwa ni movie moja ya Kihindi. Mle ndani kuna waigizaji maarufu maarufu kadhaa wameigiza. Kuna jamaa mmoja aliigiza kama jini, alafu amempenda binadamu. Huyu jini ni mwanaume. Sasa kwenye harakati harakati hizo, siku moja huyu kijana mmoja alikuwa yuko gorofani kule, yule jini akaja akamuingia. Maana na yule binti aliyependwa na yeye pia kuna wakati alikufa, na yeye pia akageuzwa kuwa jini, lakini aliuliwa. Sasa kwenye harakati za kufanya malipizi, kulipiza kisasi na vitu vingine, kijana mmoja alikuwa gorofani, yule jini akaja akamuingia, roho chafu akamuingia. Alivyomuingia ni gorofa moja refu sana, akaanza kumpigisha hatua ili atoke dirishani. Yupo gorofani hapo, atoke dirishani aruke. Sasa yule jini si yupo ndani, kwa hiyo anamuendesha huyu mtu anavyotaka yeye, na alifanikiwa. Ndivyo pepo anavyofanya. Kwa hiyo akampigisha hatua, akajikuta anaenda dirishani, akafungua dirisha, akajirusha. Akiwa kati kati ya gorofa, yule jini akatoka pale, akabaki yeye anashangaa yuko hewani hewani. Anakuja kushuka kichwa chini pi, kuisha habari yake. Sasa ile siku ambayo ulikuwa unaokoka, hata kama ukuanguka pepo, kuna roho ya shetani ilikutoka kimya kimya, ilikuingia kimya kimya, ikakutoka kimya kimya. Hiyo inaitwa roho ya shetani. Sasa sisi tuna roho ya Mungu, tunaye roho mmoja wote hapa. Kwa hiyo tutakuona ni mtu wa ajabu ukianza kwenda kinyume na wenzio. Hatuwezi kuwa na roho mmoja alafu wewe unafanya mambo ya ajabu kuliko unawapinga wenzio. Biblia inasema wanaoongozwa na roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na roho wa Mungu. Haisemi wanaoongozwa na roho za Mungu, inasema wanaoongozwa na roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Na maana watu wengi wanaongozwa na roho mmoja wa Mungu. Sema tunaye roho mmoja anayetuongoza sisi kama mwili wa Kristo, sisi kama familia ya Mungu, kwa jina la Yesu. Okay. Sema na tumaini moja. Sema tumaini moja. Ya, na hiyo ndio inayofuata. Tumaini moja. Tumaini letu sisi ni moja. Andika alafu tuimbe wimbo mmoja hivi. Nimekumbuka. Roho wa Mungu amenikumbusha hapa. Huyu wimbo kuna dada mmoja aliingizia maneno fulani. Alafu ile siku ilikuwa 2014 wakati nahubiri mkutano Dar es Salaam maeneo ya Yombo. 2014 nahubiri mkutano kwenye kanisa moja wa nje. Sasa kipindi cha semina Tukaimba huo wimbo tukiwa kwenye semina. Tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwa Baba. Imba. Tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwa Baba. Tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwa Baba. Imba. Tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwa Baba. Tumaini langu siyo mke, tumaini langu si watoto, tumaini langu siyo mali, tumaini langu ni kwa Yesu. Imba. Tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwenda, tumaini langu ni kwa Yesu. Tumaini langu siyo pesa, tumaini langu si majumba, tumaini langu si magari, tumaini langu ni kwa Yesu. Imba. Haleluya. Tumaini langu ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio tumaini letu. Kwa hiyo kama mke anasumbua, isiyo sababu ya kutoa tumaini lako kwa Yesu. Kama mume anasumbua, isiyo sababu ya kutoa tumaini lako kwa Yesu. Kama wazazi wanasumbua, isiyo sababu ya kutoa tumaini lako kwa Yesu. Sisi tuliookoka tuna tumaini moja, siku moja tutamuona Mungu. Ndio maana inatakiwa tuishi maisha matakatifu, kwamba pamoja na yote ambayo Mungu ametuahidi hapa duniani, siku moja tukamuone Mungu, tusiingie jehanamu. Hilo ndio tumaini letu wote. Tunalo tumaini moja. Sema tunalo tumaini moja, tukamuone Mungu, tuingie Yerusalemu mpya, mji wa thamani ambao barabara zake ni dhahabu, malango yake ni lulu safi, mji mzuri, mji wa mraba, kwa jina la Yesu. Amen. Inayofuata, Bwana mmoja. Bwana mmoja, naye anaitwa Yesu. Bwana mmoja. Jambo la muhimu sana la kulitambua bado kuwa umeokoka, kwamba ndani ya familia hii ya wokovu tunaye Bwana mmoja. Bwana mmoja anaitwa Yesu. Hatuna mabwana, tunaye Bwana anaitwa Yesu. Biblia inasema hamwezi kuwatumikia mabwana wawili. Kuna Bwana anaitwa Yesu, kuna Bwana anaitwa mali, fedha. Mali ni Bwana, mali ni Bwana. Huwezi kuipenda mali na ukampenda Mungu kwa wakati mmoja. Lazima utamwangusha mmoja. Kwa hiyo lazima umdharau mmoja. Baada ya kuingia kwenye familia hii kubwa ya wokovu, ni jambo la muhimu kujifunza sio tu kumdharau shetani, lakini pia jifunze kudharau mali. Mali hautaki kuiheshimu. Huu ni ufunguo ambao Mungu alinipa miaka ya nyuma, akaniambia, Cainy, Pesa, idharau fedha. Alitumia lugha kali, alisema chukia. Nakumbuka hadi kwenye diary niliandika nizo nikiwa niko chuoni. Akaniambia ili unitumikie mimi, kwanza kisha fedha unaidharau, unaichukia fedha. Maana ili kitu ukidharau, dharau inayoeleweka ile yenyewe yenyewe, lazima kwanza ukichukie, ndio dharau itaeleweka. Akaniambia chukia fedha, kwa sababu watumishi wa Mungu wengi kilicho wafanya wajichome na kuangukia pabaya ni pesa. Kwa hiyo ukiweza kuidharau pesa utanitumikia. Kwa nini huwezi kutumikia mabwana wawili? Nakumbuka niko level, niko form 3, nikamwambia Mungu nataka nikitoka form 4 niende chuoni, lengo nipate muda wa kukutumikia wewe. Ndio ulikuwa mpango wangu. Lakini wakati natoka darasa la 7 naingia form 1, nilikuwa nataka kuwa daktari. Kwa hiyo naanza form 1, biology, chemistry nilikuwa naipiga vizuri. Piga vizuri, naisoma vizuri. Soma sana. Hakunaga mbadala wa kufaulu Lazima usome ndio ufaulu. Nilikuwa nasoma sana na masomo. Ijapokuwa darasani nilikuwa sifanyi vizuri sana, lakini nikawa na kaza na nasoma, sababu nilikuwa nasema hivi, mtihani wa taifa atungi mwalimu na asaishi mwalimu eti akaa nyumbani kwake anisaishie mtihani wangu wa taifa moja mpaka mwisho. No. Kuna mahali mtihani unatungwa kukiwa kuna jopo la watu na unasaishwa kwa jopo la watu. Kwa hiyo hata kama darasani sijafanya vizuri hainitishi, nakomaa nasoma. Form 2 nilifaulu sana. Form 2 darasani nipo kawaida. Form 2 nikafaulu sana mpaka wenzangu wakashangaa. Kama kawaida. Baada ya form 2 tunaingia form 3, darasani wa kawaida tu. Kawaida tu. Yaani hesabu ningepata C ndio nimepiga. Yaani hapo ndio du. Yaani ni D. Kuna mwaka mmoja nienda kwenye tuition moja kufanya mtihani wa hesabu. Nikaenda nikalipa shilingi 1000 nikafanya ule mtihani. Wiki ijayo nikapata matokeo. Kuangalia 39 nilijuta. Na hela yangu nikaikumbuka. Yaani hela yangu nikatamani niidai. Niambie bwana, kwa nini msinipe tu hela yangu? Wenzako wana 80 na mwingine mpaka na 90, wao na 39. Sasa muda huo nilikuwa nawaza je kuwa daktari. Najua nikiwa daktari nitakuwa na uhakika wa kuishi, kuwa na pesa. Nafika form 3 mwishoni, utumishi ukaanza kukolea kolea. Kipindi hicho Mungu alishaniita miezi kadhaa iliyopita, ila akaniambia subiri. Nikabadilika. Nikasema Mungu, nataka nikutumikie. Sasa nikienda advance sitakutumikia, nisaidie niende chuoni. Nikienda chuoni nitakuwa na spika yangu, nitakuwa na ubiri, nitakuwa huru. Nikaanza kuomba hivyo. Angalia sasa, mawazo yameshatoka kutoka kwenye kuwaza udaktari ili niajiriwe niwe na fedha, mpaka sasa kwenye kuwaza nitoke form 4 niende chuoni moja kwa moja ili nipate muda wa kumtumikia Mungu. Ndio lengo langu likawa hivyo sasa. Kwa sasa nikaanza kusoma tena kwa bidii mpya ili form 4 nifaulu, nichaguliwe kwenda chuo nikasome. Tena nikamwambia Mungu nataka niende nikasome civil engineering. Nisaidie Mungu. Nipate 1 ya 7, Nikasome civil engineering nisaidie Mungu. Huu ushuhuda waga na uzungumza na namna gani Mungu ambavyo alikuwa na mpaka matokeo ananiletea kwa mpaka sasa hivi umesoma uko hapa, uko hapa, uko hapa. Na mwisho siku ndivyo ilivyokuwa. Mwanafunzi hawezi kufaulu zaidi alivyosoma. No. Roho Mtakatifu hakupi majibu. Roho Mtakatifu anakukumbusha ulichosoma. Hii ni kitu ambacho wanafunzi waliokoka hawajui. Mimi sisomi, Roho Mtakatifu atanifunulia majibu. No. Roho Mtakatifu anakukumbusha ulichosoma. Na neema ikizidi anakufunulia mtihani unaokuja mbele yako. Full stop. Ili uende ukasome ukajibu mtihani. Lakini sio kwenye mtihani akufunulie majibu. Mungu sio dhuluma. Mungu ni Mungu wa haki na anaheshimu taratibu. Kwa hiyo neema ikizidi sana anakufunulia tu mtihani kwamba mtihani utakuwa hivi. Kasome pale na pale na pale na pale na pale na pale. Kwa hiyo wakati natoka form 4 naingia DIT, naanza kusoma civil engineering. Nikajua kwamba mimi nimekuja hapa DIT kwa sababu natakiwa nimtumikie Mungu. Mwisho. Sio kitu kingine. Akili tena haipo kwenye pesa, kwamba niko hapa nimtumikie Mungu. Kwa hiyo tuko darasani tunasoma, si tunafanya hiki, tunafanya kile, ila mimi najua niko hapa nimtumikie Mungu. Full stop. Wenzako darasani wanajua wote mko hapo mnatafuta degree, mwisho wa siku uje kuwa engineer ukajenge barabara na magorofa. Kumbe moyoni wewe unajua unachokitafuta. Kwa nini uko hapa? Ndio maana kuna wengine waga nikutana nao ambao wenyewe, kuna wengine wako hapa Musti hapa, na kuna wengine walishaajiriwa huko. Waga akiniona, vipi Kai, naambia sasa mimi ni mchungaji, nipo naendelea. Nipo naendelea. Kwa nini? Akili yangu ilitoka kwenye kuwaza fedha mpaka kwenye kumwaza Mungu. Chochote ambacho unafanya baada ya kuwa umeingia kwenye familia ya Mungu, chochote unachofanya fanya kwa ajili ya Bwana, usifanye kwa ajili ya pesa. Pesa zitakuja tu, zipo tu. Ikiwa unafanya biashara, fanya biashara upate pesa, maana ni kwa ajili ya Bwana. Ikiwa ni mwajiriwa, fanya kazi umiliki pesa nyingi, maana ni kwa ajili ya Bwana. Maono yako yote ya kuwa tajiri, mwisho wa siku ni kwa ajili ya Bwana. Ukiweza kuishi namna hiyo, huwezi kushindwa kumtolea Mungu kiasi chochote cha pesa ikiwa unacho, huwezi kushindwa. Hivyo unajua kwa nini watu huwa hawamtolei Mungu sadaka zao? Anawalinda, anawatunza, wanaishi ni wazima, anawaepusha na mabaya, wanalala wanaamka salama. Lakini kwa nini hawamshukuru Mungu hata kwa sadaka zao? Kwa nini? Kwa sababu akili zao zipo kwenye fedha. Mtu akilala akiamka asubuhi anawaza 500 nitaipataje? Watu ukilala ukiamka, kwanza kabisa muwaze Mungu. Daudi anasema nitaamka asubuhi, nitaamka alfajiri. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi uniamsha. Sema hivyo, sema huniamsha asubuhi baada ya asubuhi huniamsha. Rudia tena ili nipate kusikia sauti yake kama watu wafundishwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Bwana mmoja anaitwa Yesu Kristo. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10, maandiko anasema ukiamini moyoni mwako Na kukiri kwa kinywa kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ni Bwana. Unaokoka. Ni Bwana. Kwa tunaye Bwana mmoja. Okay, inayofuata imani moja. Sema imani moja. Imani moja. Ya, tunaamini kitu kimoja tu. Kuna mtu anayemwamini shetani hapa? Wote tunamwamini Mungu aliye hai. Wote tunaamini neno la Mungu. Wote tunaamini mafundisho neno la Mungu. Wote imani yetu ilikuja kwa kusikia neno la Kristo. Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Wote imani yetu ipo kwa sababu tulisikia neno la Mungu, imani ikazaliwa ndani yetu. Na wote mwanzilishi wa imani yetu ndani yetu ni mmoja, anaitwa Yesu. Biblia inasema yeye ni mwanzilishi wa imani na ndio mtimilizaji wa kazi tulionayo. Kwa hiyo sisi imani yetu ni moja. Ni moja, imani yetu ni moja. Inayofuata ubatizo mmoja. Ubatizo mmoja. Ubatizo mmoja. Ubatizo mmoja. Hiyo ni namba 12 sasa, ubatizo mmoja. Ndani ya ubatizo mmoja kuna vitu viwili. A, ubatizo wa Roho Mtakatifu. B, ubatizo wa maji. A, ubatizo wa Roho Mtakatifu. B, ubatizo wa maji. Tuna ubatizo mmoja wa Roho Mtakatifu, tuna ubatizo mmoja wa maji. Tunabatizwa kwa Roho wa Mungu. Biblia inasema yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, anayetubatiza ni Yesu mwenyewe. Yeye ndiye anayemtoa Roho Mtakatifu bila kipimo. Bila kipimo, kwa kufurikisha. Ubatizo. Nini maana ya ubatizo au kubatiza? Ni kukizamisha kitu kimoja ndani ya kitu kingine. Ndiyo maana ya ubatizo au ubatiza. Nikichukua shilingi 100 nikaidumbukiza kwenye kikombe cha maji, nimeibatiza. Sawa sawa? Nikichukua gololi nikaizamisha ndani ya mchanga, nikaizamisha mle ndani, nimeibatiza. Kwa hiyo Yesu anatuzamisha ndani ya Roho Mtakatifu. Tunazamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana watu wote waliookoka ubatizo wao wa maji ni ubatizo wa maji mengi, wa kuzamishwa kwenye maji mengi. Unazamishwa kwenye maji mengi, unaingizwa mzima mzima. Na kwa Roho Mtakatifu unazamishwa ndani ya Roho Mtakatifu, na kwenye maji unazamishwa ndani ya maji, ndani ya maji, kama Yesu mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Ubatizo wa Roho Mtakatifu anabatiza Yesu mwenyewe, lakini ubatizo wa maji anabatiza mtu. Anabatiza mtu. Yesu hawezi akaja akakuchukua akakupeleka mtoni akakubatize. No, mchungaji wako ndio anakuchukua anakupeleka mtoni akakubatize.
Sio Mungu aliyemchukua Yesu.